69 Media exclusive update.
Yule beki wetu wa nyuma yule mrefu yule. Anaitwa nani?
Shamu. Shamu, Kamu.
Shamu.
Shamu.
Inspector, anaitwa Inspector.
Unaweza Inspector Shamu.
Inspector. Shamu. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kuonyesha kwamba saidianeni kushikiana mic.
Vipi, mbona na wasiwasi?
Ni 3,000 tu kaka hapa. Yaani mafuta akikata hapa sina hela. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo tuendelee kutulia. Yaani wana Simba waendelee kutulia, wana Simba waendelee kutulia. Timu yetu ipo kwenye matengenezo, timu yetu ipo kwenye kujengwa. Kitu tunachokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu iendelee kupambana. Na tunaamini safari hii tutafanya ubaya ubwela. Ndoa ipo kaka.
Kwa namna gani maamuzi ya leo yamekufurahisha katika mchezo wa leo?
Ya mwalimu. Sababu
Ya mwamuzi.
kibendera. Kuna wakati wa of course ni binadamu lakini sio Kayoko. Waamuzi ni binadamu lakini sio Kayoko. Kayoko mtoe. Yaani
Kayoko hamna la la kumsamehe.
tumsamee. Sikiliza kaka, mimi sijawahi kwenda kwa mganga ila kwa Kayoko na nitatoa hela kuchangia tuende kwa mganga. Tukamloge.
Kayoko.
Kwani shida iko wapi?
Ili afanyaje?
Sio hatujui ila kumloga tutamloga.
Ili amjui mnamloga kwa ajili ya nini?
Tunajua tunamloga kwa sababu ya nini? Yaani atakavyokuwa hatujui atakuwaje. Ila kumloga tutamloga. Sijui umenielewa vizuri ndugu yangu. Waamuzi wa leo hawa wamefanya makosa ya kibinadamu. Hawa ndio waamuzi wenye makosa ya kibinadamu. Lakini yale ya Kayoko ni ya kishetwani. Kwani ni uongo? Ya Kayoko ni ya kishetwani. Haya hapa ni ya kibinadamu. Kuna wakati ulikuwa unamuona Lazman na kipa wake wakati, eti kipa na refa wake wakati wanakizana kwenye maamuzi. Yale ndio ya kibinadamu. Sijui umenielewa? Lakini yale ya Kayoko ni ya kishetwani. Hayafai kwenye jamii.
Mtani wako kesho ana kibarua Arusha.
Kwa hiyo lazima muongelee.
Salamu, peleka salamu kwao.
Za nini kwa anacheza na mimi? Anacheza na mimi. Sasa nimpe salamu za nini jamani?
Maswaiba.
Kwani si ndio mpinzani wako kwenye ubingwa?
Wewe bwana, mimi napambana na kombe la nani la shirikisho huku nipate ubingwa niolewe, unaniambia habari za ubingwa na Tanzania ligi tumecheza mechi 8.
Yeye anataka ndoa bwana. Hey.
Ni shirikisho Simba kanyanyua kwapa, chuma inaondoka.
Na safari hii lazima niolewe.
Ndio chumba ulishampata K.
Subiri nimpigie baba yangu hapa nimwambie
Chumba anapatikana siku hiyo.
Kiwango cha Chazi hapo unazungumzaje?
tulia nimpigie baba yangu nimwambie nataka niolewe.
Mpigie baba yako, mpigie.
Chumba yupo.
Mpigie.
Mchumba atapatikana hiyo hiyo siku.
Na uweke loudspeaker.
Sasa
Mchumba atapatikana baba mkwe.
Au itakuwa Santa Kalawe.
Tulia nimpigie baba mkwe hapa. Ana baya, afu ni Yanga. Ni Yanga. Ni Yanga. Kwa hiyo umesema Chazi aua? Chazi aua kiwango chake. Mbona mnataka kunidondosha? Baba mkwe mbona? Mzee. Shikamo. Sasa mzee wangu. Mi bwana nimeona bwana safari bwana mimi nataka kuolewa bwana. Nataka nifunge ndoa sasa sijui wewe unachukuliaje? So maneno ya kuambia kwenye simu nataka tuongee. Niko na waandishi hapa bwana, wanataka kujua msimamo wako kama mkwe. Baba mkwe akasema sio shida.
Sio shida zake hizo.
Haya haya mzee wangu. Baba mkwe akasema sio tatizo.
Lakini kuna watu washaanza kunyapia nyapia.
amebariki jambo. Amenibariki.
Wapo wanaanza kunyapia nyapia.
Wengi sana kaka. Mimi ni piskali, ni vile tu mnaniangalia kwa jicho la husda.
Mashabiki wa upande wa pili walikuwa wanambeza sana Steven Mukwala, leo ka assist, unazungumzaje mashabiki wa timu pinzani?
Nani amembeza tukampige makofi? Hao mafuadi wao wamefanya nini? Kuna Dube pale yule mwingine Baleke anacheza vichupa hivi. Wamefanya nini? Sisi Mukwala na goli ujue. Leo ameassist. Haya niambieni Dube amefanya nini kama sio kuzurura?
Ila Dube alianza vyema kwenye mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii.
Akafanyaje? Haya mechi zimechezwa ngapi mpaka sasa hivi?
Alifunga bao.
Twende kitwende tu kisheria, kifact. Wamecheza mechi ngapi?
Amecheza mechi I think ni 6 na zaidi.
Mechi 6.
Yes, na zaidi.
Akafanyaje Dube?
Hadi sasa hivi hajafunga bao hata moja.
Sasa waambie watulie.
Moja ya mtu ambaye akitoa ahadi zake zinakwenda ni Ally Kamwe, lakini pia amezungumza hivi karibuni kwamba top scorer wa NBC atakuwa Prince Mpumelelo Dube. Unakinzana na hilo?
Dube huyu huyu.
Huyu ndiye aliyesema mechi 5 mnapoteza.
Yaani Dube huyu mchezaji, yani timu moja shamba, timu moja garage. We, hebu tuache bwana. Hiyo hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo unakinzana na Ally Kamwe hapo.
Sasa kwa nini sikizane naye? Wewe mwenyewe anajua hamna kitu pale. Yeye mwenyewe anajua hamna kitu. Ulizani maswali?
Bwana K, Watu wanazungumza kiwango cha Joshua Mutale.
Yes, Boda.
Hawaamini kama kile anachokifanya ni thamani ya kile ambacho amenunuliwa.
SGR.
Pesa hailingani.
Nafikiri nani amekwambia?
Hela yake ananunuliwa na
Wewe kile kipimo cha umri. Kile kipimo cha umri na watu lazima wamnenee mabaya. Tumeamua kumuingiza Mutale, amini Mukwala, Mutale Mukwala wanafanana.
Mutale. Budo.
Budo. Tumeamua kumuingiza Budo kwenye maombi ya kutosha kwa sababu wenye vijicho vya husda ni wengi sana. Kwa hiyo tunaendelea kumpa maombi na safari hii Fadlu ameamua kumchezesha kati na unaona balaa ambalo analifanya katikati. Swala la kumnunua walikuwepo wakati tunafanya biashara? Au walikuwa madalali eti? Si walikuwa madalali wao?
Wao walikuwa na timu yao.
Sisi anachotupa ndio ambacho tunakuhitaji. Kwa hiyo Of course.
Na mnalizika nacho.
Yes.
Mama.
Umemaliza?
Bwana K. Sawa. Hebu tuambie sasa mashabiki wa Simba wanawaambia nini? Maana kuna wengine ambao walifadhaika mioyo baada ya matokeo ya dhidi ya mtani.
Baada ya kujifunga wenyewe na kufanyiwa ubaya ubwela na Kayoko, si ndio? Mimi sijafadhaika kufungwa kwanza. Nimefadhaika namna ambavyo mwamuzi amechezesha mpira wa ovyo ambao haukuwahi kutokea kwenye hii dunia. Na nikuhakikishie tu bwana Kayoko kilinge kitakuwa kinamuhusu. Umenielewa? Na bodi ya ligi mimi naishangaa sana. Bodi ya ligi TFF nashangaa sana. Huyu Kayoko ndo mchezaji, ndo eti mchezaji, ndo refa wa ovyo, hakuwahi kutokea. Unaenda kumpa mechi kubwa kama ile dabi ya Kariakoo, anafanya maamuzi ya ovyo, maamuzi ya ajabu kabisa. Kwa hiyo sisi kama Simba ubaya ubwela, kilinge kinamuhusu bwana Kayoko. Sio, umenielewa vizuri? Na sisi hatukufungwa, tumejifunga.
Hawakufungwa.
Tumejifunga.
Lakini ubao unasoma Young Africans 1 Simba 0.
Sawa, hatujamalizana.
Hamjamalizana.
Yataisha tu haya kaka. Haya. Kwanza tuna dili na bwana Kayoko. Kayoko atatueleza wakati zile penalty zinatokea alikuwa haoni au alikuwa ana tatizo gani? Kwa ndo tutajua. Yaani sisi na Kayoko hatujamalizana. Tumepokea matokeo lakini na Kayoko mwambieni kabisa. Kayoko na wana ubaya ubwela hawajamalizana. Uliza maswali au unasoma kwenye simu?
Bwana, ndugu yangu, shukrani sana.
Asante sana.
69Mediatz exclusive update.